Tanzania tuimarishe umoja na mshikamano. Tupokee kwa mikono miwili utaratibu huu wa maridhiano ambao rais ameuridhia kwa kupenda kuleta amani na umoja katika nchi yetu. Tusiutumie vibaya. Usifikiri kwa kutukana, kwa kukejeli, kwa kuonyesha dharau hoja yako itakubalika kwa haraka. Hoja yako itatupiliwa mbali. Peleka hoja yako kistaarabu, itakubalika zaidi. Walikuwa hawajapokea ruzuku yao. Tulipokutana na rais na wao wakamwambia, Mheshimiwa Rais, sasa naona tumeelewana, tunaomba ruzuku yetu tuichukue na mtupe ruzuku yetu tangu uchaguzi ulipomalizika. Rais akasema sawa kabisa, andikeni barua. Wameandika barua, ruzuku yao imelipwa, wamepewa fedha zao. Matokeo yake naambiwa rais huyu hana maana. Du, nimekupa hela zako, sina maana. Nimekufungulia mikutano, akili za matope. Lakini rais ni binadamu, inataka moyo wa uvumilivu sana, mtu huweza kuvumilia mambo yote haya. Kiangalia mamlaka alionayo, uwezo alionao, lakini bado akasema nimeshawasikia wanachokisema, basi mimi naendelea na kazi yangu. Watanzania ni waungwana, wataelewa jambo hili vizuri zaidi kuliko wanavyolieleza wao. Sasa ni wasihi, matusi, kejeli, dharau, kupuuza hakusaidii sana. Sisi tumekaa nao, tumewaheshimu, tumewasikiliza, tumekaa nao tangu mwaka jana mwezi Mei mpaka mwaka huu mwezi Juni. Kikao cha mwisho tulifanya mwezi Juni. Hakuna agenda moja imetoka CCM kwenda mezani. Agenda zote zimetoka kwao. Nyingi ya agenda hizo tumezifanyia kazi. Walikuwa na wanachama wao wana kesi nyingi tu. Kesi zile zimefuatiliwa vizuri, zimetazamwa, zimetathminiwa, mwanasheria mkuu amezitizama kwa utaratibu wake. Nyingi zimefutwa, zimebaki mbili tu. Na hizo mbili ni kwa sababu kuna zinahusika na mauaji, huwezi ukazifuta haraka haraka. Basi jamani, yote haya hayafai, hayastahili kushukuriwa, hayastahili rais kuheshimiwa. Tumefungua mikutano kuja kusemwa, kusakamwa, kudhalilishwa. Tumetoa ruzuku walioiomba, kusafiria, kupata fursa ya kwenda kutusema na kututukana. Watu walikuwa wamefungwa, wameachiwa. Hatusemi tumewafanyia hisani, lakini tumekuwa waungwana. Rais amekuwa muungwana sana. Sasa ndugu zangu, nataka niwasihi wenzangu wa upande wa pili tunaozungumza nao, hebu tafadhalini muwe waungwana, jengeni hoja kwa kujibu hoja, msijenge hoja kwa dharau.